Mtazamaji wangu, wakati wa jioni ya leo ni baraka kubwa sana. Karibu kwenye kipindi hiki cha Kuishi kwa Neema, na kama jinsi ambavyo kipindi chenyewe kinavyoashiria, kweli tunaishi kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Amekujali, amenitunza, na ni jambo lililo nzuri sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Umebarikiwa nami nimebarikiwa. Tuna sababu ya kumshukuru Bwana kwa ajili ya usiku kama huu ambao tumekwisha kupewa bure na Mwenyezi Mungu. Tujawe na shukurani hata tunapoingia katika neno lake wakati wa jioni ya leo. Ni vizuri kutambua ya kwamba unapendeza na unapendwa naye Mwenyezi Mungu. Ana mpango mzuri, amekupa fursa kama hii ili kwamba umjue zaidi na umpende zaidi, maana maisha haya ya hapa duniani sio ya miaka nyingi, sio ya milele, lakini milele tutakuwa pamoja naye Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakusalimu kwa upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jina la Yesu libarikiwe. Asante kwa ajili ya jinsi ambavyo umeendelea kuwa wa baraka kwenye kipindi hiki, na sio tu kwa kipindi hiki, lakini kwa watazamaji wengi na wasikilizaji ambao wanazidi kuguswa na Mwenyezi Mungu kupitia katika neno ambalo tunalolishiriki kila mara tunapokutanika hapa. Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo na kupenda. Mimi ninaitwa Francis Wamwea Wang'ang'a, ni mchungaji na kanisa la New Testament Church of God Kenya katika eneo la Nakuru, mahali panaitwa Workers. Kwa hivyo ukija pale Workers Worship Center utanipata mahali pale pamoja na wandugu na wadada wengi tunaoabudu Mungu na kumtumikia pamoja na wao. Ningependa ujue ya kwamba fursa hii ambayo Mungu ametupatia ni ya kuweza kuhakikisha kwamba injili inaenea, baraka zinaenea kila mahali kwa uweza wowote ule ambao Mwenyezi Mungu anatusaidia kuwa nao. Na kwa hivyo ninakushukuru na uendelee kusimama na kipindi hiki na Mungu akubariki. Endelea kuwasiliana pamoja nami katika platforms mbalimbali, haswa katika runinga yako kuna nambari ya simu. Endelea kuwasiliana pamoja nami na nitaendelea kukuombea hivi kwamba uendelee kujengeka maisha yako binafsi, maisha ya jamii yako, maisha ya kanisa lako pia, hivi kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kukuinua na kukujenga, maana hiyo au hayo ndiyo mapenzi yake. Na ningependa tuombe ili tuweze kusikia neno lake Mwenyezi Mungu, tulisome, tujifundishe. Ninaamini utabarikiwa kwa njia ya kipekee sana. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, naja mbele zako kwa unyenyekevu mwingi, maana ni baraka kubwa kuweza kuwa na fursa kama hii ya kushiriki neno lako na kulizungumza, maana neno lako lina majibu ya shida zetu mbalimbali na mwongozo wa maisha yetu, na pia lina baraka zetu za maishani na pia rohoni. Twakuomba tunapolisoma liwe na makali, litujenge na litusaidie, tukupende, tukujue na tukuzalie matunda kwa ajili ya heshima yako, na ni katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo Mwokozi wetu na Bwana wetu nimeomba na hata nimeamini. Amina. Amen and amen. Wakati wa jioni ya leo ningependa tujifundishe kuhusu jambo ambalo huwa linatukumba maishani kila siku na linaitwa challenges au changamoto maishani. Sijui wewe mwenyewe unapokutana na changamoto ya aina fulani, maana changamoto ni nyingi maishani, wewe hufanya nini? What do you do when you are faced with a challenge in your life? Wewe huangalia juu au wewe huangalia chini? Wewe huangalia mema yanayokuja na ile challenge, au wewe huangalia tu mabaya, all the negative that comes na ile challenge? Ningependa tuangalie jambo hili, maana hatuwezi tukaishi bila challenges. Na hapa ndipo nahitaji tuanze. Wewe au mimi sio wa kwanza kukutana na changamoto au challenge za maisha. Challenges zimekuweko tangu mwanadamu alipoumbwa na Mwenyezi Mungu. Ingawaje hizo challenges ni mbalimbali, Lakini challenge huwezi kuzitenganisha na maisha ya hapa ulimwenguni. Lakini watu mbalimbali walipokumbwa na changamoto mbalimbali walifanya mambo mbalimbali na pia matokeo yakawa ni mbalimbali. Lakini tuangalie yale ambayo yanakukumba wewe kwa sasa. Tuachane na yale ambayo yaliwakumba wale waliotutangulia. Ingawaje tunaweza kujifundisha mafundisho au lessons mbalimbali kutokana na wao. Hii ni kwa sababu leo unaweza kuwa unakumbwa na changamoto la aina fulani. Ukiuliza ndugu yako au dadako katika Bwana, yeye mwenyewe pia anakumbana na changamoto la aina fulani. Ukiwauliza marafiki zako, wanakumbana na challenge mbalimbali, au pia walishakutana hapo mbeleni kwa maisha yao na challenges mbalimbali. Lakini swali ni kwamba walizishughulikia namna gani? Pia ni vizuri kutambua changamoto zimekuweko na zipo, na as long as tunaendelea kuishi zitakuwepo pia. Lakini tuweze kukumbuka hakuna challenge yoyote ambayo imekuja ikareplace au ikachukua nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Usipoiruhusu, haina uwezo wa kuondoa the presence of God, uwepo wa Mungu katika maisha yako. Ni wewe uiruhusu au uweze kuchukua msimamo na kusema hata ikija hii, yule Mungu niliyekuwa naye ndiye yupo na milele atakuwa. Na nikukumbushe daima, unapokumbwa na changamoto ya aina yoyote, usije ukasahau ya kwamba Mwenyezi Mungu yungali anatawala, yungali katika kiti chake cha enzi. Na neno linatufundisha pia ya kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kutambua habadilishwi na chochote maishani. Na kwa hivyo nitakusomea na nikukumbushe, kuna hawa wapendwa wa Agano la Kale twawaita wana wa Israeli waliokombolewa na Musa kiongozi wao, na wakawa safarini wakielekea katika nchi ya ahadi. Walikuwa wameitwa, walikuwa wamebarikiwa, walikuwa na kiongozi kama vile wewe ulivyo na kiongozi, Bwana wetu Yesu Kristo. Hata pia Mungu ametuneemesha, ametupa neema ya kutosha. Tuna viongozi mbalimbali wa kiroho ambao Mungu ametupatia, na mara kwa mara tunawategemea kwa ushauri, kwa mwongozo fulani. Lakini hawa wana wa Israeli walifika mahali kwenye kitabu cha Kutoka 14 na kusomea kuanzia mstari wake wa 10. Nataka nikusomee kwa utaratibu, hebu sikiliza. Wamekombolewa, wako njiani, wanasafiri, na wanaposafiri kuna mahali wanapoenenda. They have a destiny as we have a destiny today ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu. Neno la Mungu linasema hivi, mstari wake wa 10, Kutoka 14 mstari wa 10 na kuendelea. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Mstari wa 13. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Verse 14, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe milele. Hawa wana wa Israeli wamefika mahali wametazama nyuma na wameona Farao na jeshi lake ambalo linawafuata, na mbele yao hawawezi songa mbele, maana kuna bahari ya Shamu. The Red Sea is ahead of them. Na wakati ambapo wamekumbwa na challenge hii, nakumbuka Mungu ameruhusu waone mbele zao hakuna njia, watazame nyuma yao waone kuna jeshi linalokuja liwashike liwarudishe mahali ambapo walikuwepo. Maandiko yanasema wakaogopa, wakapatwa na uoga. Na hilo ndilo huwa kusudi la kwanza la shetani. Unapoingia au kumbwa na changamoto fulani, whenever you face a challenge, usiruhusu uoga ukuingie, maana uoga hauwezi ukaruhusu imani kufanya kazi. Ukweli ni kwamba wengi wamesema uoga ni kinyume cha imani, na uoga ukikujaa moyoni kwa ajili ya challenge fulani, kile ambacho huwa kinatoka ndani yako ni kunungunika, ni kulalamika, ni kuona kuangamia. Hakuna any positive thing ambayo mtu huiona wakati moyo wake umejawa na uoga. Hiyo ndiyo sababu neno la Mungu linasema walipotazama wakawaona Wamisri, wao wakaogopa sana, wakaogopa. Imani yao ikawa imefifia, ikawa imerudi chini. Lakini vile tumejiuliza, wakati changamoto inakuja, wewe hufanya nini maishani mwako? Je, do you concentrate na ile shida tu ukiitazama au ile changamoto, au wewe huinua macho yako na kuona ya kwamba kuna mmoja ambaye anaweza kukuondoa na kukushindania kwa ile challenge, hata ile ambayo huenda leo unakumbwa nayo, there is still a way out. Lakini je, macho yako utayaweka kwa environment ambayo inakuzunguka au utaweza kuyainua uone ya kwamba kuna Mungu ambaye hajabadilika? Jambo la kwanza tunalohitaji kutambua when this challenge comes ni ya kwamba inatufundisha na inatukumbusha hatujafika mahali ambapo tumefika kwa uweza wetu wenyewe, by our own ability. Therefore some challenges come ili ziweze kutukumbusha ya kwamba umbali ambao tumekuja sio kwa uweza wetu. Maana mwanadamu huwa ana tabia ya kusahau. Anafika mahali haswa mara nyingi anapofanikiwa kwa jambo fulani au anapobarikiwa kwa njia fulani, anaona ni kama ni kwa uweza wake amefika pale amefika. Lakini whenever a certain challenge inakuja maishani mwetu, inatukumbusha ya kwamba hatujafika pale kwa uweza wetu, na kwa hivyo ni lazima tuweze kuinua macho yetu na kutazama mahali ambapo uweza wetu unatoka, msaada wetu unatoka kwake Mwenyezi Mungu, ili tuweze kuondolewa na kukombolewa kutokana na jambo hilo ambalo tunakumbwa nalo. Tunajua haswa hata katika wakati huu, kipindi hiki tunachoishi ni kigumu. All of us tumekumbwa na challenge ya hii ugonjwa ambao upo kila mahali dunia nzima. Lakini je, ni kusahau tutasahau ya kwamba mahali tumefika sio kwa uweza wetu? Mungu ametuleta umbali huu, na ni lazima imani yetu hata in the midst of this pandemic tujue Mungu angali pale na atatupitisha kwa uweza wake.
Jambo la pili, hawa watu walipoenda kwa Musa na wakamlilia Musa, maana alikuwa ndiye kiongozi wao, na tuheshimu Mungu ya kwamba walitambua Musa amechaguliwa na Mungu na ameteuliwa awaongoze. Walikuwa wameona miujiza mbalimbali ambayo Musa alitenda kwa uweza wake Mwenyezi Mungu. Na pia ni vizuri kuheshimu watu ambao Mwenyezi Mungu amewateua na wamefikisha katika maisha yako, ambao wanaweza kuzungumza neno la imani juu ya maisha yako. Maandiko yanasema Musa alipopata habari hizi kutoka kwa wao, wakamlilia na wakamtetesha sana. Maandiko yanatuambia Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu au simameni imara. Na hayo ni maneno ambayo kila Mkristo anastahili kuyajua na kuyashika. Msiogope. Uoga, kama vile nimekufundisha, ni adui wa imani na ni adui wa Mkristo na kuendelea katika safari yako na ufanisi wako wa Ukristo na maishani ya rohoni. Yeye mwenyewe akawaambia msiogope, simameni tu. Wakati ambapo hauogopi, inamaanisha wewe unasimama imara kwa miguu yako, na imani inakusaidia kusimama imara ili ujidhibiti challenge ambayo iko mbele zako. Ukitingizika, imani yako itaweza kuwa inadhoofika. Na ukumbuke maandiko yanatufundisha that we walk by faith, not by sight. Kutembea kwetu ni kwa imani, lakini sio kwa kuona. Maana shetani huleta mambo mengi hivi kwamba aondoe attention yetu au focus yetu, tutazame mambo kando na kuangalia kile ambacho Mwenyezi Mungu anakifanya. And therefore ni vizuri whenever you are faced with a challenge, wewe mwenyewe ujue na ukumbushwe, sio kwa uweza wako umefika pale ulipo. Mara nyingi pia wakati challenge fulani inakuja na Mungu anaruhusu challenge fulani kuja maishani mwako, pia inakupatia nafasi ya kugundua your weaknesses, your weak areas katika maisha yako. Unaanza kujiangalia na unaona udhaifu wako uko mahali gani, ni mahali gani ambapo wastahili kujijenga na kurekebisha na kuimarika. Saa zingine unakuwa mdhaifu kwa imani au kwa maombi au kwa pendo fulani au kwa kuvumilia. Wakati challenge inakuja ni kama inakuamsha, inakuonyesha hapa hapa una udhaifu, hapa hapa una udhaifu. Na ukishajua your weak area, unaanza kuifanyia kazi, unaanza kusimama imara. That is very important. Jambo lingine ni vizuri challenge inatukumbusha ni mambo gani tuliyachukulia kirahisi, things that we overlooked, mambo ambayo tuliweza kuyaangalia na pengine tukayachukulia ni rahisi, kumbe yalikuwa ni ya maana maishani mwetu. Wewe mwenyewe unaanza kuyakumbuka na unaanza ku strengthen yourself in the Lord, hivi kwamba usije ukashindwa na hiyo challenge. Pia inakukumbusha challenge, unastahili ukumbuke ya kwamba kuna baadhi ya mambo pengine uliopungukiwa maishani mwako. Pengine mtu amekukosea kwa njia fulani na unasikia ndani yako ni kama kwamba hautaweza kumvumilia, hautaweza kumsamehe. Ni vizuri unajifundisha, unajua ya kwamba hapo ndipo unatakiwa usimame imara. You be patient enough. Be patient with your family people. Uweze kuwa mtu ambaye anawavumilia hata ndugu na wadada, maana hawajaumbwa, hawana neema ulio nayo, hivi kwamba uweze kuendelea katika maisha yako. Maana kila siku utakutana na wao na challenge bado zitakuja. Usifanyike kama yule mtu kwa Biblia ambaye alisamehewa, alikuwa na deni nyingi, akamlilia bwana wake, naye bwana wake akamsamehe deni kubwa, maelfu na maelfu na maelfu. Lakini kumbe na yeye alikuwa, kuna jamaa alikuwa na deni yake kidogo ya elfu kidogo kama 10 au 5. Yeye amesamehewa 100,000. Lakini huyu ambaye alikuwa ni mdeni wake, yeye mwenyewe akakataa kumsamehe, akaenda kwake akamshika shingo, anataka kumrarua, anataka kumwangamiza, anataka kumtumbukiza katika gereza, na ni deni ndogo.
Ni vizuri tujue kile tunachotaka au hitaji kutendewa na sisi tuwatendee wenzetu. Je, challenge ambayo unaipitia inakukumbusha nini? Inakusaidia nini? Usikate tamaa, usife moyo. Angalia the positive things ambazo zinakuja na ile challenge ambayo Mungu ameruhusu iweze kuja maishani mwako. Tukimaliza ni kwamba Musa aliwaambia, akawaambia, akatoa unabii pale, hawa wa Misri ambao mnawaona hamtawaona tena. Simameni imara, Mungu atawapigania ninyi. Therefore, ni vizuri kutambua whenever you face a challenge, a battle, a mountain katika maisha yako, ya kwamba the battle belongs to the Lord. Yeye ndiye ambaye atakushindania, atakupigania. Lako ni kunyamaza na kumjulisha na kusimama imara katika maisha yako. That is a calling ambayo Mungu ametusaidia. Nataka nikuombee kwa ajili ya hiyo challenge ambayo unapitia katika jina la Yesu Kristo. Hata kama imeinuka namna gani, kwa uweza wa Roho wa Mungu itakuwa tambarare na utaona mazuri yatakayozaliwa kutoka katika ile challenge. Sio ya kukuua, sio ya kukuangamiza, lakini ni ya kukufanya uwe bora zaidi. Kama vile dhahabu hupitishwa katika moto na inatoka iking'aa zaidi, ninakuzungumzia utatoka ukiwa unang'aa zaidi katika jina la Yesu Kristo. Ushindi ni wako ulio nao maishani mwako katika jina la Yesu Kristo. Wacha nikuombee. Baba wa majeshi, uliye na uweza wa kila aina, wengi wamepitia katika changamoto mbalimbali na wamefaulu. Mtazamaji wangu ninamuombea katika jina la Yesu Kristo ya kwamba ashinde naone ukuu wako na uweza wako uliyewashindania wana wa Israeli na ukawapa njia. Bwana, umpe mtazamaji njia katika challenge ambayo anapitia katika jina la Yesu Kristo. Minyororo inayomfunga ikatike katika jina la Yesu Kristo. Mashimo aliyochimbiwa yakafunikwa katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yanayomgandamiza yakaweza kupona katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwenyezi Mungu, maana umesikia ombi letu. Wewe uliyetenda, unatenda na milele utatenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na ninaomba haya nikijua Mungu umetenda jambo hili na muujiza ameupokea mtazamaji wangu katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na hata nimeamini. Amen and amen and amen. Mungu akubariki mno mtazamaji wangu. Nakupenda na ninakuombea. Tembea katika ushindi, na sio leo tu, hata katika siku zijazo. Tembea katika ushindi. Challenges zitakuja, lakini pokea ushindi na uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Naitwa Mchungaji Francis Wamweya Wang'ang'a na ninakupenda na hudumu na kanisa la New Testament Church of God Kenya, Nakuru District, pale Workers. Mungu akutende mema na ninakuheshimu. Amina.